Mimi na rais tuliahidi watu ya Laikipia ya kwamba ni kazi yetu kama viongozi kulinda mali na maisha ya Wakenya, na sana sana hapa Laikipia, kwa sababu watu ya Laikipia ni watu wako na bidii, lakini wamehangaishwa na majangili miaka nenda miaka rudi. Watu wameuawa, mifugo imeibiwa, akina mama wamefanyiwa madhambi, wasichana wamedhulumiwa. Na mimi na rais tukasema tukiwa katika uongozi, watu ya Laikipia, watu ya Laikipia Magharibi, watu ya Ng'arua, watu ya Matweku watakuwa na amani. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu leo jioni niko na mkutano ya masaa mengi na hao viongozi na maofisa wote wa usalama katika kaunti ya Laikipia. Na mimi nataka tukubaliane na hawa ya kwamba hakuna mtu yeyote ako na ruhusa ya kuchukua maisha ya binadamu mwingine. Hakuna mtu yeyote amekubaliwa kuiba ng'ombe ya mtu mwingine. Hakuna mtu yeyote anatakiwa kuguza mama isipokuwa ni bibi yake. Hakuna mtu ako na ruhusa kuchezea watoto wetu wa kike. Na hiyo maneno tumesema itafika mwisho. Na mimi nimeambia these officers hapa, mimi nilikuwa hapa na nilikuwa mtu mdogo. Nilikuwa DO, nikaweka usalama hapa mwaka 2. Kweli ama uongo? Kuna mtu aliguswa nikiwa hapa? Nilikanyanga hiyo majangili vibaya sana. Na mimi naambia hii maofficers nitawapatia formula kwa sababu mimi kazi naijua. Na kama mimi nilikuwa mtu mdogo, nilikuwa nimelinda watu hapa wamekaa na amani. Na kung'ang'ana na hii watu na ku deal na hawa without mercy, because those are merchants of death. They require no mercy from anybody. Na mimi nataka niseme, county commissioner and the police commanders, I came here on behalf of the president and I gave an undertaking to the people of Laikipia that if they pray for us and elect us as president and deputy president respectively, they'll know peace and security. We have given you a job in this county. You must make sure that promise the president and I gave to the people of Laikipia is fulfilled. And any of you who sleeps on duty, sleep on the job, hatutaabiana vizuri, kwa sababu sisi tuko na ahadi na hii watu wametuandika kazi, na kila mtu achunge uga yake.